Jeshi la polisi wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma linamshikilia mkazi mmoja wa kijiji cha Ilolo aliyefahamika kwa jina la Frenki Taribo mwenye miaka 55 kwa tuhuma za kumbaka mtoto wake wa kumzaa mwenye miaka 11. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mtendaji wa kata ya Mpwapwa mjini wa Robinson Chale amesema
Naitwa Robson William Chale, ni afisa mtendaji wa kata ya Mpwapwa mjini. Nakiri kwenye kijiji changu kimoja kati ya vijiji vyote vilivyo Mpwapwa mjini kuna tukio la unyanyasaji limetokea, ambapo mzazi mmoja anaitwa Frank James Taribo mwenye umri wa miaka 50 amefanya mapenzi na binti yake. Tukio hilo vyombo vya sheria vimechukuliwa na huyo mtuhumiwa yupo kituo cha polisi.
kutokea kwa tukio hilo kukawaibua baadhi ya wanaharakati wa kutetea haki za mtoto hapo wilayani Mpwapwa, na wao walikuwa na haya ya kusema.
Yangu naitwa Janet Charles Mtweve, ni mwenyekiti wa SMAUJATA, ni wanaharakati wa kupinga na kuzuia vitendo vya ukatili. Kiukweli taarifa ambazo tumezipata, baba kutembea na kumlawiti mtoto wake, kweli hizi taarifa zipo na tumefika mpaka polisi, tumeona kweli mtuhumiwa yupo na michakato, na tutaendelea kufuatilia. Endapo itathibitika, basi tunaamini kabisa serikali na mkono mrefu wataweza kufuata taratibu na sheria. Kama ni mtuhumiwa atakuwa imethibitika, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Kupambana kuangalia, tunashindwa kutambua ni mambo ya kishirikina au ni kwamba wazazi wame. Kwa bahati nzuri jana niweza kumuuliza mama wa mtoto ambaye amefanyia hicho kitendo, je, mama au haumtimizii baba mahitaji yake? Mama akasema anatimiza wajibu wake kwa mume wake, hata yeye haelewi kama ni kweli. Kwa hiyo kwa pamoja tuungane, tuendelee kupaza sauti zetu bila kuchoka. Lakini kingine ninachokihisi, utandawazi umefanya tunaendelea kupata taarifa zote. Zamani matukio yalikuwepo ila yalikuwa hayatoki kwenye media. Sasa hivi matukio mengi yanatoka, watu wanaendelea kuelimika, na ndio maana tunaona matukio ni mengi. Lakini ukiona giza kubwa ujue kuna karibia kupambazuka.
Naitwa Regina African Tarimo, ni SFF wa Mpwapwa, wilaya ya Mpwapwa. Ni mwanaharakati pia ambaye tunahusika na mambo ya ukatili wa kijinsia. Kwa kweli ukatili wa kijinsia sasa hivi umekuwa ni mpana sana, umekithiri na unafanywa na watu wengi sana, na ikizingatia na wakati mwingine ni ndugu ndo wanaofanyaga ukatili wa kijinsia. Ni kitu ambacho kinarudisha sana nyuma maendeleo ya watoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri.